Katika sifa saba ambazo nitaziainisha kwenu nyinyi, ya kwanza nimeweza kuzungumza, Amirul Mu'minin anasema kad khalaa sarabila shahawati, uchamungu ni kuvua nguo ama nguo ya matamanio. Fakharaja min sifati al-a'ma, na kujitoa katika sifa za upofu, kujitoa katika sifa za uovu. Hiyo ni moja katika sifa za uchamungu. Katika sifa ya tatu, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib anahadithia kwa kusema fahuwa min alyaqini ala mithli dhawu shams. Katika sifa za uchamungu ni kuwa na yakini na akhira, ni kuwa na yakini na moto, ni kuwa na yakini na pepo. Yakini ya aina gani? Fahuwa min alyaqini ala mithli dhawu shams, yakini ambayo ni kama vile mwanga wa jua, kwamba unayakini kwamba mwanga wa jua unakumilika au uko mbele yako, umeuvaa katika moyo wako. Ukifikia katika daraja hiyo, utakuwa umefika katika malengo ya somo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema la'allakum tattakun, kufika katika uchamungu. Kwa hiyo katika sifa ya uchamungu ni kuiona akhira kama ni kesho, ni kuiona akhira kama sasa hivi, ni kuiona akhira ni kuiona kama vile pepo uko ndani ya pepo, na kuona katika moto uko ndani ya moto. Hiyo ndiyo fahuwa min alyaqini ala mithli dhawu shams. Anaendelea Amirul Mu'minin katika nukta nyingine ambayo nimewaandalieni, anasema Amirul Mu'minin qad nasaba nafsahu lillahi subhanahu fi arfa'il umur, ni yule mtu ambaye aitaikabidhi nafsi yake, ataiweka nafsi yake, atailea nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa mambo yake yote, kwamba pale unapotizama unatizama kwa vile ambavyo amekuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapotembea, unapolala, unapokula, unapoishi na majirani kwa wema, na yote, ili ufikie katika uchamungu lazima uwe na sifa hizo. Ule kama alivyokula Mtume, utembee kama alivyokuwa anatembea Mtume, ulale kama alivyokuwa analala Mtume, uweze kwenda msalani kama alivyokuwa anavyokwenda Mtume, uishi na watu kama alivyokuwa anavyoishi Mtume. Ndio utafika katika sifa ya uchamungu kwa maneno ya Amirul Mu'minin pale aliposema qad nasaba nafsahu lillahi subhanahu fi arfa'il umur. Anaendelea Amirul Mu'minin anasema qad akhlasa lillahi fastakhlasahu, akamtukuza Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu akamkubalia kule kumtukuza kwake. Kad akhlasa lillahi fastakhlasahu, akawa anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaswali kwa kuswali sawasawa na Mungu akakubali swala yake, anafunga kisawasawa na Mungu akamkubalia saumu yake. Ndio anapafikia katika uchamungu, la'allakum tattaqun. Na hiyo ndio sifa ya uchamungu. Amirul Mu'minin anasema qad akhlasa lillahi fastakhlasahu. Anaendelea Amirul Mu'minin katika maneno yake katika Nahjul Balagha, qad alzama nafsahu la'adla.
Goodwill na jamii.